Katika kiza cha usiku, chini ya kivuli cha mamlaka, binti wa rais alitoweka. Hii si hadithi nyingine tu ya fitina za kisiasa, bali ni safari ya kusisimua ya ushirikiano na usaliti usiotarajiwa, ambapo hakuna kinachoonekana kama kilivyo. Minyiri ya mamlaka inaenea mbali, na katika mkononi mwake maisha yanaweza kuumbwa upya au kuvunjwa kwa muda mfupi. Je, uko tayari kufichua siri ya binti wa rais? Usiku ulikuwa wa utulivu usio wa kawaida wakati vurugu zilipozuka katikati ya taifa letu. Binti wa rais, anayejulikana kwa roho yake nzuri na ushiriki wake wa umma, alitoweka bila ya kuonekana. Tukio hili halikulishtua taifa tu, bali lilisababisha mshtuko mkubwa katika vyumba vya mamlaka duniani kote. Miji ilijawa na minong'ono na nadharia, huku rais akikabiliwa na mojawapo ya majaribio yake magumu zaidi, si kama kiongozi tu, bali kama baba. Wakati huo huo, James, kijana aliyehitimu masomo ya kijeshi na kuwa mtaalamu wa usalama wa mtandao, alijikuta ameingizwa katika kimbunga cha siri kirefu zaidi kuliko vile alivyowahi kufikiria. Wahusika wakuu katika fumbo hili si rais na bintiye tu, bali pia maajenti wa siri, wanadiplomasia wa kigeni na James ambaye maisha yake yanabadilika sana baada ya usiku wa utekaji nyara. Uwanja wa siasa ulikuwa kama kiberiti kinachosubiri kuwashwa. Macho ya kimataifa yaliangalia kwa karibu, huku mivutano ndani ya nchi hiyo ikidokeza hali ya kutokuwa na utulivu. Katikati alisimama rais ambaye sera zake ziliwafanya washirika na wapinzani kuwa katika hali ya wasiwasi. Vikosi vya wapinzani vilianza kujitokeza, watu wa kivuli wenye ajenda zinazochochewa na uchoyo na kulipiza kisasi. Ni katika mazingira haya ndipo kutoweka kulifanyika, ikidokeza hatua iliyopangwa kwa uangalifu, si kuteka nyara tu, bali kuleta mtaktibuka. James alikuwa akiishi katika ulimwengu mbili kila mara, mwanzo wake wa unyenyekevu katika mji mdogo na kupanda kwake katika safu za jeshi hadi kuwa mtaalamu wa usalama wa mtandao. Kuajiriwa kwake katika misheni hii muhimu ilikuwa ya ghafla kama ilivyokuwa ya siri. Maisha yake ya kila siku yalibadilika mara moja, kutoka kwa tathmini za kawaida za usalama hadi kusimbua ujumbe uliofichwa unaohusiana na siri nyeti zaidi za taifa. James alijikuta katikati ya mgogoro ambao unaweza kubadilisha mkondo wa historia. Ilikuwa ni operesheni ya kutisha iliyotekelezwa kwa usahihi ambao haukuacha athari za haraka. Picha za usalama ziliharibika kwa njia ya kutatanisha na walinzi hawakuwepo kwa njia isiyoelezeka, ikionyesha usaliti kutoka ndani. Kukata tamaa kwa familia hiyo kulikuwa wazi. Uchungu wao wa faragha ulionekana chini ya macho ya umma. Uvumi ulienea, kila nadharia ikiwa ya kusisimua zaidi kuliko ile iliyopita, huku taifa likisubiri kwa hamu habari zozote za binti wa rais. Ikiongozwa na mpelelezi mzoefu mwenye uwezo wa kutatua kesi ngumu, timu ya upelelezi ilikuwa ni mchanganyiko wa maajenti, kila mmoja akiwa na ujuzi wake. Walikabiliwa na mlolongo wa njia zisizo na matokeo na mitego. Kila kidokezo kilionekana kuongeza tu fumbo hilo. Dokezo lao la kwanza la kweli lilikuja bila kutarajia, lililofichwa ndani ya matabaka ya machafuko ya maisha ya kibinafsi na ya kikazi ya rais, ikidokeza kwamba nia hiyo inaweza kuwa ya kibinafsi sana. Uchunguzi ulipozidi kuimarika, siri zilizozikwa zilianza kujitokeza. Ilifunuliwa kwamba mikataba fulani ya kimataifa iliyofanywa na rais haikuwa na washirika tu, bali pia maadui wa siri. Timu iligundua mawasiliano yaliyofichwa kati ya wahalifu wanaojulikana na mtu wa ndani wa ajabu. Mpango huo ulizidi kuwa mgumu, huku James akisimbua ujumbe uliodokeza usaliti kutoka ndani ya watu wa karibu wa rais. Ufunuo huu ulilazimisha timu kutilia shaka kila kitu na kutowaamini mtu yeyote. Walimfuatilia bila kuchoka. Wakiwa na taarifa mpya, timu ilizindua mfululizo wa uvamizi kote jijini. Kila eneo liliwafikisha karibu na ukweli na kufikia kilele chake katika harakati za hatari kupitia mitaa ya jiji. Mivutano ilifikia kilele wakati wa makabiliano katika ghala lililotelekezwa, ambapo watekaji nyara hatimaye walizingirwa. Kukamatwa kulijaa hatari, risasi zikiruka na maisha yakiwa hatarini. Mahojiano yaliyofuata yalifichua matabaka ya njama tata.
Katika hali ya kushangaza, mpanga njama nyuma ya utekaji nyara huyo alifichuliwa afisa wa ngazi ya juu mwenye malalamiko yaliyorejea miongo kadhaa nyuma. Akiwa na ari ya kulipiza kisasi na kupata faida za kisiasa, mpango wake ulikuwa ni kumtumia binti wa rais kama njia ya kupanda madarakani. Ufunuo huo ulitikisa uwanja wa siasa, ukifichua ifwale na kina cha udanganyifu wa binadamu. James, ambaye sasa ni muhimu katika utatuzi, alikabiliwa na dilema zake za kiadili na matokeo ya kufichua usaliti mkubwa kama huo. Teknolojia ilichukua jukumu muhimu katika kutatua fumbo hilo. Teknolojia ya ufuatiliaji wa hali ya juu pamoja na utaalamu wa James katika usalama wa mtandao ilisaidia kusimbua makombo ya kidijitali yaliyoachwa na watekaji nyara. Kesi hiyo iliangazia mapungufu makubwa katika usalama wa mtandao wa kitaifa na kuchochea hatua za haraka za kuimarisha ulinzi wa kidijitali. Jukumu la James lilizidi kuwa gumu alipokuwa akipitia matabaka ya vitisho vya mtandao na mbinu za vita vya kidijitali. Makabiliano ya mwisho yalikuwa ya mlipuko kama ilivyokuwa ya ufunuo. Katika eneo la siri, nilikabiliana na mpinzani ambaye kukata tamaa kwake kulikuwa kumefikia kilele. Operesheni ya uokoaji ya kumwokoa binti wa rais ilijaa changamoto za kimbinu na msukosuko wa kihisia. Katikati ya milio ya risasi na machafuko, ushirikiano wa kweli ulifichuliwa na nikapata usaidizi usiotarajiwa kutoka kwa ajenti mpinzani. Kwa pamoja, tuliweza kumwokoa binti wa rais na kumfikisha mahali salama katika kutoroka kwa kusisimua. Mgogoro ulifikia tamati yake huku binti wa rais akiwa salama na waliohusika na njama hiyo wakifikishwa mbele ya sheria. Taifa lilipumua kwa utulivu, lakini makovu ya machungu hayo yalikuwa yamebaki. James aliibuka kama shujaa, ingawa alisita. Maisha yake yalibadilika milele. Mahusiano ndani ya familia ya rais yaliyojaribiwa chini ya mkazo mkubwa kama huo, yalianza mchakato wa polepole na wa tahadhari wa uponyaji. Utatuzi wa utekaji nyara ulikuwa na athari kubwa. Kimataifa, utulivu ulioletwa uliimarisha imani kwa uongozi wa rais. Ndani ya nchi, ilisababisha mabadiliko makubwa ya itifaki za usalama na shughuli za kijasusi. Vyombo vya habari vilichukua jukumu muhimu katika kuunda mtazamo wa umma, habari zao zikibadilika kutoka kwa hisia kali hadi kuwa simulizi ya matukio kwa njia iliyopimwa zaidi, zikiangazia uthabiti wa taifa hilo lililokuwa chini ya tishio. Katika kipindi chote cha majaribu hayo, kila mhusika alipata ukuaji mkubwa wa kibinafsi. James, ambaye hapo awali alikuwa mtaalamu wa teknolojia tu, alijikuta akiingizwa katika nafasi ya uongozi, akifanya maamuzi yaliyoathiri usalama wa taifa. Mahusiano yalijaribiwa, huku mengine yakizidi kuimarika kutokana na magumu, huku mengine yakidorora kutokana na uzito wa siri. Mwishowe, ushirikiano ulikuwa umebadilika na uhusiano pia ulikuwa umeundwa, mingine kutokana na ulazima, mingine kutokana na heshima ya kweli na urafiki. Hadithi ya binti wa rais ni zaidi ya hadithi ya utekaji nyara. Ni tafakari kuhusu mienendo ya mamlaka na vivuli inavyotupa. Inatukumbusha kwamba chini ya pazia la mamlaka na mvuto, maisha ya kibinafsi ya wale walioko madarakani yamejaa hofu, matumaini na usaliti sawa na yanavyotuadhibu sisi sote. Kwa kumalizia, simulizi hii si ya kuburudisha tu, bali pia inatualika kutafakari kuhusu uwiano dhaifu wa uaminifu na mamlaka na gharama ya usalama katika ulimwengu uliojaa ajenda zilizofichwa na vitisho visivyoonekana. Pazia linapofungwa katika sura hii, mtu anajiuliza, katika mchezo wa madaraka, je, kuna mtu yeyote aliye salama kweli?